Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu ndugu mtazamaji wa kipindi chetu pendwa cha Mwanga wa Jamii kutoka New Africa Swahili TV iliyopo Khartoum nchini Sudan. Upo nami mtangazaji wako wa leo Muhammad Salum Mkwepu. Leo studio tumetembelewa na mgeni wetu Bwana Rashid Namata kutoka nchini Tanzania. Karibu ndugu mgeni.
Asante sana.
Naam, karibu sana, karibu sana. Hii ndio studio yetu. Naam, naomba wasalimie watazamaji kidogo.
Inshallah, nashukuru sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Na tikia ndugu watazamaji. Naam, ndugu mgeni katika studio yetu.
Naam,
Naam, hebu naomba ujitambulishe kidogo na uwape karibu zali ndugu watazamaji wetu.
inshallah, shukran.
Naam.
Kwa jina kamili naitwa Rashid Muhammad Namata, natokea Dar es Salaam, maeneo ya Mbagala, Charambe, Nzasa A. Yale ndo maeneo yangu ya kujidai. Kwa hiyo ukifika pale ukiuliza Namata ni mtu maarufu, utanipata tena kwa wepesi zaidi.
Na nitakupata hiyo. Shukrani sana Bwana Namata na Rashid Namata kutoka maeneo ya Mbagala nchini Tanzania. Miji ya Dar es Salaam hiyo.
Naam,
Inshallah. Ndugu watazamaji, katika kipindi chetu pendwa cha Mwanga wa Jamii kutoka New Africa Swahili TV iliyopo Khartoum, Sudani. Leo tutakuwa na mada yetu moja ambayo inasema kupanda na kushuka kwa dola inaathiri vipi maisha yetu ya kila siku kiuchumi. Kupanda na kushuka kwa dola inaathiri vipi maisha yetu ya kiuchumi ya kila siku. Ungana nami na mgeni wangu katika studio hii ya leo tuweze kunufaika na kujifunza mengi kupitia uchumi na hiyo dola na mambo mengi mengi tutapata inshallah. Naam, karibu ndugu mgeni. Mgeni, naweza nikaanza kuuliza swali moja.
nashukuru sana.
Nini maana ya uchumi kwa ujumla wake?
Naam, usiwe na wasiwasi. Uchumi ni neno li maarufu na kila siku tunaishi nalo, ni neno ambalo maarufu sana.
Naam. Naam.
Tunaposema uchumi tunakusudia kwamba huwa al-istighlalu al-mawarid al-amthal, yani uchumi manake bilughati al-arabia al-iqtisad, kwa lugha ya Kiingereza tunaweza tusema economy.
Iktisadi. Naam.
Sasa tukija moja kwa moja maana ya uchumi kiujumla, tunasema kwamba huwa al-istighlalu al-mawarid ni kutumia zile resource, rasilimali ambazo Allah alizozijalia katika nchi fulani. Istighlalu al-amthal, kutumia vizuri, yani kutumia katika hali nzuri rasilimali zote ambazo ufanyeje ulizopewa, ardhi umepewa rasilimali, kila kitu. Kwa hiyo istighlalu al-amthal ni kutumia zile resource kwa kutumia vizuri.
Sawa sawa.
Naam, hiyo ndo maana ya uchumi.
Hiyo
Kuna maana nyingi, lakini unaweza kusema kwamba ni maana ambayo imekusanya kidogo maana amu, yani tuseme imekusanya kwa ujumla yote maana ya uchumi.
ni maana kuu ambayo Naam. Sawa sawa. Bwana Rashid, bwana umesema kwamba ni rasilimali katika uchumi, kwamba uchumi wote na nchi yote au sehemu yote unategemea kwa rasilimali. Rasilimali zipo za aina nyingi. Unalizungumzia kiuchumi vipi rasilimali watu hapo inakuwa kwa vipi katika kiuchumi?
Uchumi kwa sababu hata unavyosema kwamba
Naam.
rasilimali watu, kuna rasilimali mfano kama mtu, sawa?
Naam.
Tunaposema rasilimali mtu, mtu ili aweze kufanya kazi na ili aendeshe, kwa sababu vitu vyote vya uchumi unakontroliwa na mtu.
Ndio. Naam. Sawa sawa.
Mtu ndo afanyeje, atumie fikra zake ili mradi kuweza kufanyeje, kuweza kuendesha vile vitu.
Sawa.
Kwa hiyo huyu mtu, rasilimali mtu, lazima aangaliwe yale maisha yake, atizame mazingira yake. Je, muratabu wake, mshahara mzuri? Kwa sababu mtu ukifanya kazi au unaendesha shirika au unaendesha mali nyingi afu ikawa mshahara ni mdogo, huwezi kufanya kazi kiufanisi, lazima utafeli.
Hakika. Sawa sawa.
Naam,
Bwana ndugu Namata, tumetoka kuzungumzia nini maana ya uchumi na ukauelezea kwa uweledi wako na ufasaha na pale Allah ambapo amekujalia kutuelezea na kutujuza.
naam, ya uchumi. Naam, naam, naam,
Tunaweza tukahama katika swali la kwanza ambapo ulisema kwamba nini maana ya uchumi na tukatupa definition yake kwamba mambo mazuri tunufai kupitia hapo.
definition. Naam,
Tunaweza tukahama tukajua nini umuhimu wake, umuhimu wa uchumi.
uchumi una umuhimu, yeah.
Una umuhimu. Naam, tunaomba utupatie faida kupitia umuhimu wa uchumi.
Ili mambo yako mwanadamu, ili uweze kuishi lazima uende na uchumi.
Naam. Sawa sawa.
Maisha yako yameenda kiuchumi. Maji, unapotumia maji inabidi utumie kwa uchumi, kwamba usije ukatumia maji kwa kufanya israfu, yani ukatumia ovyo, hii itakuwa sio uchumi.
Sawa sawa.
Tumesema uchumi kutumia zile resource, Utumie zile resource, lakini resource hizo utumie katika njia mzuri.
Sawa sawa.
Sasa maji ukishafanya tayari ukawa umemwaga mwaga, umeweka maji kwa lengo, sawa, ukawa wewe unafanya fujo katika maji, tayari umeshafeli kwamba hujatumia kiuchumi maji. Unatakiwa utumie kiuchumi maji, utumie kulingana na haja yako. Labda maji ya kuosha uso, sijui utumie maji labda ya kuosha uso kana kwamba unaoga, yani ukatumia maji ya kuoga, yani kama ndio unaosha uso, utaonekana hujatumia uchumi.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa mantiki kama hiyo kwamba pia hata kwenye matumizi ya maji kwamba uchumi nao unakuwa unatumika, si ndo maana yake?
Ni uchumi. Hata Allah mwenyewe amesema waqsud fi mashyak, kwamba fanya vizuri katika kutembea kwako, maana hata kutembea ni uchumi.
Naam. Ndio. Subhanallah.
Isije mtu ile basi unatembea fujo barabarani, unawauzi watu, utakuwa wewe hujatumia uchumi uliokuwa mzuri, umefanya israfu katika uchumi.
Hakika. Sawa.
Lakini endapo utakao unatembea kwa hali mzuri, nao ni uchumi. Tumesema uchumi istighlalu almawarid, istighlalu alamthal, kutumia zile resource zote ulizokuwa nazo, maji, ardhi, pesa, sijui nini, madini.
Ndio. Sawa sawa.
Istighlalu alamthalu ni kutumia hali ya kuwa kwa uzuri. Unazalisha, basi uzalishe vizuri, uze kwa uzuri. Sio tena mazao umezalisha basi unajua kuzaa, umezalisha labda nafaka umeweka ndani ukawa umeziweka kwa ovyo tu, au ukawa umepanda basi kwenye mche mmoja umeweka kweli, umepanda ndio, lakini hujatumia iktisadi, hujatumia hali ya kuwa katika uzuri wake.
Sawa sawa. Sawa sawa. Asante sana ndugu mtazamaji, tunaendelea kuungana nasi kupitia kipindi chetu hichi hapa. Pia kuna namba zinapita chini ya runinga yako hapo, basi unaweza kuchangia kupitia mada hii pia.
Naam.
Tuna ndugu mgeni rasmi Bwana Namata.
Naam.
Wewe kama ni mchumi, naifahamu hilo, mchumi, na mbona watazamaji inabidi wanufaike kupitia kama wewe ni mchumi.
Mimi ni naam, naam.
Kama mchumi ninaweza tukamtambuaje kwamba huyu tukasema huyu kweli ni mchumi?
Naam.
Mchumi yupo vipi? Sifa za mchumi.
Ili uweze kumtambua kwamba huyu ni mchumi,
Sawa sawa. Anakuwa na sifa zipi?
kwanza kumuona tu mtu mwenyewe jinsi alivyo, unajua kwamba huyu mtu ni mchumi.
Sawa sawa.
Sawa?
Ndio.
Unaweza ukamuona, unaweza ukamtambua kwa muda mfupi kwa kuishi naye, yani kwa kukaa naye au kukaa naye lisali moja au kukaa naye hata miezi, unaweza kumjua kwamba huyu mchumi. Kama tulivyosema kwamba definition ya uchumi kwamba ni kutumia vitu kwa uzuri.
Sawa sawa.
Mathalan, sawa, una simu yako, sawa, ukawa unaitumia uzuri kwamba simu yako bwana unaitunza, unaipangilia vizuri, ni moja wa uchumi.
Ndio. Ndio.
Una mali zako, sawa, una pesa, sawa, unatumia pesa zako katika kwa uzuri, sio tena kila sehemu wewe basi mara umesikia mziki, vitu vya ajabu ajabu unatoa, utakuwa si mchumi.
Ndio.
Kwa sababu uchumi wenyewe unasisitiza watu watumie vizuri. Ndio maana ile equilibrium inafika hatua sasa inakuwa balance, yani inakuwa ipo sawa sawa, hautumii sana kwa fujo yani hautumii kwa fujo wala yani upo kati kwa kati.
Na kwa kipimo kama hicho ambacho unasema Bwana Namata kwamba inabidi kwamba mtu awe katika equilibrium, si ndio maana yake? Yaani kwa matumizi, yani mapato na matumizi yake yawe katika yaende sawa.
Yaende sawa pasi na kufanya israfu.
Yaani mizani tuseme icheze sawa.
Mizani icheze sawa pasi na kufanya fujo.
Aha. Sawa.
Maji ya kuoga kama yanafaa kuoga nusu ndoo basi ni nusu ndoo, sije tena kwa nusu ukaja ukazidisha tena zaidi ya hapo, itakuwa sasa hiyo itakuwa nani?
Ndio. Nadhani Bwana Namata upo tuseme ni mzawa au ni unaishi ni mkazi wa sehemu za Mbagala, Dar es Salaam, Tanzania.
Naam. Naam.
Kuna neno moja kwamba wanasema unapokuwa mchumi sana, kuna neno linaitwa ubahili. Ubahili unao tunaweza tukauzungumzia katika uchumi, ubahili.
Sasa ubahili hicho ni kitengo kingine.
Sawa sawa. Tunaweza tukanufaika kidogo kupitia kwako wewe. Ubahili ukoje?
Ubakhili yani kujinyima.
Naam. Kujinyima.
Unajinyima wewe mwenyewe kwamba pesa unazo, lakini nafikia hatua wewe unajinyima.
Ndio.
Allah amekujalia pesa, zile pesa tumia katika mambo ambayo yaliyokuwa muhimu na yaliyokuwa mazuri pasi na kujinyima. Unaweza kuta kweli mtu bakhili anatembea labda kutoka, mfano si watu wa Charambe, unaweza kukuta mtu anatembea kutoka Charambe mpaka Rangi Tatu kwa miguu, hali ya kuwa yule mtu ana uwezo wa pesa, yani anabana matumizi, usema kwamba bwana anabana matumizi, yule ni mtu ni bakhili.
Ndio. Sawa sawa. Ni bakhili.
Uchumi haumfanyi mtu eti kuwa yani kuwa kana kwamba wewe kujibana mpaka vile vitu muhimu. Una uwezo wa kumiliki gari, usinunue gari.
Yaani unatembea kwa miguu au unapanda gari daladala unapata tabu, hali ya kuwa una uwezo. Uchumi si kana kwamba unawafundisha watu kufanya ubakhili. Uchumi unawahimiza watu kutumia mali zao vizuri. Yaani utumie zile mali ambazo resource ambazo ulizojaliwa uzitumie kwa uzuri. Usiwe bakhili, yani isiwe tena kwa wewe bakhili, bakhili chini kitu kingine kabisa. Yani bakhili huyu mtu anajinyima, yeye mwenyewe anajinyima, yani hataki kufanya mambo yaliyokuwa mazuri katika kula kwake. Huyu bakhili ni kitu kibaya sana.
Tunashukuru Bwana Namata. Naam. Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu, karibu sana. Leo tupo na mchumi hapa katika studio yetu. Atatubaharisha mengi sana kupitia masuala zima ya uchumi. Kwa hiyo wewe kama mdau wa familia na mdau wa uchumi katika sehemu ambapo ulipo, kama ukiwa mzazi na mwandamizi wa mambo mbalimbali ya harakati za kila siku, karibu sana ungana na leo. Mada ni nzito sana pia ni nyepesi sana yenye kueleweka. Karibu unufaike mengi na utastafidi mengi sana kupitia bwana mchumi wetu ulikuwa naye. Karibu sana Bwana Namata.
Naam.
Tunahama katika maswali, tumeeleza nini maana bakhili na mambo kama hayo mengi mengi, si ndio?
Naam.
Sasa tunataka tujue ni yapi ama ni kipi kinaweza kufanyika kwamba uchumi ukapanda. Tunaona? Yaani kama ulikuwa upo chini basi ukatoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Ni yapi ambao vyanzo vinavyopelekea kwamba uchumi ukapanda?
Uchumi.
Naam.
Wanauchumi, kuna watu wanauchumi wamegawanyika sehemu mbali. Kuna watu wanasema kwamba uchumi unaweza ukakua kwa mambo ya viwanda, yani mambo ya sanaa.
Sawa sawa.
Development of sanaa, yani kwamba viwanda vinapoendelea uchumi ndio wameamini kwamba unaweza ukakua kwa hali kubwa, kwa sababu utakuwa unazalisha kila siku vitu vipya.
Sawa sawa.
Kuna wengine wakasema hapana, intaji, uzalishaji katika mambo ya ziraa. Watu wanapojishughulisha katika mambo ya uzalishaji ndio asili ya nini, ya kukua kwa uchumi. Mathalan, mimi leo nalima pamba, sawa?
Sawa sawa.
Nazalisha pamba ambayo pamba ile nikishazalisha tayari ikishapita katika hatua zote tunaweza tutakuja pale ikafika mpaka kwenye viwanda. Kwa hiyo baada ya kufika kwenye viwanda tunaweza tukatoa vitu kama hivi, nishati tayari imetoka, sababu imeshatoka katika nini, intaji, imetoka katika nini, mambo ya ziraa, mambo katika mambo kuhusiana mambo ya ulimaji, kwamba watu wameweza kulima. Baada ya kufika hatua kulima wakaweza wakapata ile new production. Baada ya kuchukua production wakaichukua moja kwa moja wakaipeleka katika nini, wakaipeleka katika viwanda. Katika viwanda pale ikafanyiwa marekebisho pale, ikafanywa vitu vya kiviwanda pale, ikatoka tisheti. Tayari tuomba tunakuta tayari mfanyeje, imepatikana kitu kinachoitwa ni vazi ambalo ni la kawaida ambalo tunalotumia. Vile vile tukija kwenye matunda labda mathalan au katika vitu vingine mbalimbali, vyote vinaanzia wapi? Vinaanzia chini katika ziraa. Baada ya kutoka kwenye ziraa, uzalishaji moja kwa moja inapelekwa katika viwanda, ndio tunapata nini? Tunapopata bidhaa moja kwa moja.
Sawa. Shukrani Bwana Rashid Namata kutuelezea kwamba uchumi unaweza ukaanza vipi, kwa sababu masuala ya ziraa, yani kwamba shambani, yani kwamba unaanza katika swala zima la kilimo, kilimo inapo yani process mpaka kufika kwenye viwanda, Sasa
Ya shambani, mpaka kufika kwenye viwanda. Kwa hiyo watu wakagawanyika wasema hapana, lakini kwamba rai kubwa amegonga kwamba uchumi unatokea kwenye nini. Kuna watu wapo ambao wanaodai kwamba mambo ya viwanda, wapo wanasema, lakini kwamba rai kubwa inaonekana kwamba uchumi upo katika nini, katika masuala mazima ya ziraa, katika mambo ya intaji, uzalishaji, ambao uzalishaji ni katika mambo ya ziraa, mambo ya nini, ya uzalishaji, ambao ziraa, vilimo.
Sawa sawa.
Naam.
Tunashukuru Bwana Rashid Namata.
Naam.
Sasa mimi hapo Bwana Namata kuna jambo kidogo naweza nikaliingiza nikalichomeka nikakuuliza swali linaweza likizushi. Je, mama ntilie boda boda, yani waendesha pikipiki hawa, si ndio hivyo?
Boda boda, naam.
Hawa nao wanaweza kuwa ni wachumi?
Ya, ni wachumi.
Kwa vipi? Kwa vipi?
Kani definition ya uchumi tumesemaje?
Kuna kitu umekizungumzia kwamba mchumi kama mchumi ukatoa sifa zake, si ndio hivyo? Yuko vipi? Na wewe kama ulivyozidi kuelezea. Sasa hapo hapo kupitia ambapo uliposema.
Naam.
Na ukaja nikasema kwamba yani vitu vinavyokuanzia uchumi mpaka kuja kufikia development katika sehemu husika. Kuna yani correlation vipi au ufanano upi? Yani kwamba huyu sawa ni mkulima ameanza katika ukulima mpaka kuja kufika kwenye kiwanda. Huyu sasa ni mama ntilie, yani kwamba anafanya vitu afu mwisho wa siku anajipatia riziki yake. Je, na huyu naye tunaweza tukumweka katika kama nini mwanamchumi na mwanauchumi?
Kumbuka swali la kwanza kabisa ulioniuliza kabla ya hili kwamba ulisema kwamba njia nyanja za kukuzaji kiuchumi.
Kiuchumi.
Sawa, ukuaji kiuchumi.
Sawa sawa. Ndio.
Tunaposema kwamba ukuaji kiuchumi,
Ndio.
vyanzo vikuu kabisa vinavyokuwa kabisa, tunasema kwamba au dola inapotaka kukua katika uchumi, wamegawanyika katika vitu vikuu viwili.
Sawa sawa. Ndio.
Sawa, vyote vimegawanyika katika sehemu kuu nini mbili.
Ndio. Mbili.
Unaweza kusema ukuaji katika masuala ya viwanda na ukuaji uzalishaji katika masuala ya nini, masuala ya nani ya mambo ya nani yani ya ziraa, mambo masuala mazima nini ya uzalishaji.
Ndio. Naam.
Hata ukiangalia hivi vitu vyote vimetokana na huku, vyote asili yake vimefanyaje?
Sawa sawa.
Unaweza kukuta kama huyu mama ntilie unga nini vinavyonunuliwa vimetoka katika intaji, katika nini ziraa.
Sawa sawa.
Moja kwa moja vimetoka katika nini? Katika mambo mazima yote ya nini?
Yeah.
Ya uzalishaji. Sasa tunapokuja huku mbele nyanja zimegawanyika. Hivi ndio vitu vikuu. Sasa kule mbele baadaye ndio vinakuta vitu vimefanyaje? Vimegawanyika. Huyu mtu anakuwa kiuchumi katika lipi? Kuna huyu mtu anakuwa kiuchumi katika labda mfano huyo bodaboda yake anafanya nini?
Ndio.
Yote ni bodaboda kutumia kuzuri ni uchumi, anapata vitu vyake, ananunua, anasomesha watoto, anafanya hivi, anafanya vitu vyote vya nini? Vya kiuchumi, ili mradi aweze kujipatia nini? Kipato chake apate kuendesha maisha yake.
Sasa. Tunashukuru bwana mgeni wetu rasmi katika kipindi chetu cha leo.
Naam.
Tunazidi kunufaika mengi. Ndugu mtazamaji, usame katika chaneli yako, bado tunaendelea kunufaika mambo mengi sana katika kipindi chetu cha leo.
Naam.
Bwana Namata, mimi nazidi kukuuliza, maanake nikishakuwa na mtume kama wewe bwana, lazima ninufaike kupitia wewe.
Niulize shekhe. Niulize shekhe, usiogope.
Ni mambo yapi kwa hapo tulipozidi kueleza hapo tangu awali, naona mada inazidi kunoga sasa, yanaweza kapelekea au kusababisha uchumi wetu kushuka?
Tunaposema kwanza kuporomoka kwa uchumi, sawa, kuna asbabi nyingi mbalimbali.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Miongoni mwa sababu zinaweza zikapelekea kuporomoka kwa uchumi, tunaposema katika masuala ya siasa, siasa ya economy, kuna siasa tu inkimashia wa siasa tu tausiia. Sawa.
Bwana, naam, Bwana Namata, sikukatishe ila kwamba tupate break alafu then tutazidi kuendelea. Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu pendwa cha Mwanga wa Jamii, leo tunazungumzia swala lazima la uchumi na kupanda na kushuka dola inaathiri vipi maisha ya kila siku. Usame katika chaneli yako. Tunaelekea break, tukirudi tutazidi kuendelea na ustafidi mambo mbalimbali ya kiuchumi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Mwanga wa Jamii kutoka New Africa Swahili TV iliyopo Khartoum, Sudan. Leo tunaliangazia swala zima la uchumi katika swala zima la kupanda na kushuka kwa dola linaathiri vipi maisha yetu ya kila siku. Tumezungumzia katika kipindi cha kwanza mambo mengi sana na tumepata kustafidi. Kwa sasa tunaendelea na mada yetu usame katika runinga yako. Naam, Bwana Namata.
Naam.
Kwa sasa kwa ufupi tumalizie kwamba sababu zinazopelekea kushuka kwa uchumi.
Sawa sawa.
Naam.
Uchumi kuna sababu nyingi ambazo zinaweza kufanya zikaporomoka. Moja ya sababu, adamu istiqrari siasa, kuto kuwa na nini, kutulizana kwa siasa. Maana kama siasa katika nchi haijatulia, siasa, tunaposema siasa sisi tunaelewana.
Naam.
Siasa, yani siasa zile kama nyumbani kule CCM kafu nini, ikawa inapelekea mpaka watu huwa wanalumbana, malumbano yaliyokuwa makubwa inapelekea vita. Huwezi ukafanya, hauwezi. Vile vile dola, sawa, siasatul benki al-markaz, sawa, Benki ile yenyewe benki inatakiwa iwe na control, iwe na siasa yake, itizame kulingana na mwelekeo wa nini, mwelekeo wa dola wa umla, umla yake inakwendaje, ile pesa inakwendaje, na kuenda kupanga khutwa ili mradi kuweza kufanyeje, kuangalia kwamba hizi khutwa tunazopanga, hizi pesa tunavyozitoa, kwa sababu unapopeleka kwanza pesa zinapozidi sana katika nanio kemiyatul ma'rudha, yani inapokuwa an-nuqud, sasa kemiyatul ma'rudha an-nuqud, inapokuwa pesa sana inapozidi, inapeleka pesa kufanyaje, kushuka thamani, kwa sababu itapelekea kuzidi nini, siri sila, bayana siri sila sayartafi lianna kamiyat almarudha, kwa sababu imenyanyuka nini, kwa sababu kamiyat almarudha min an-nuqudi, kwamba kile kiasi cha pesa kimfanyaje, kimezidi.
Ndio.
Sasa pesa zinapokuwa zinazidi kuliko inapokuwa pesa zimezidi, yani inazidi ile kiwango ambacho watu wanachohitaji, kimefikia kiwango kile mpaka ikazidi tayari, tayari inapelekea pesa kufanyaje, pesa inaweza moja kwa moja ikaporomoka. Kwa nini? Kwa uchumi kwa asilimia kubwa kabisa.
Sawa sawa. Tunashukuru Bwana na Rashid Namata kwa kutueleza yani kwa ueledi wa sawa sawa kwa sababu ya kushuka kwa uchumi.
Naam. Naam.
Naam, tunastafidi mengi sana ndugu mtazamaji kupitia bwana wetu Namata, mwana uchumi.
Naam.
Bwana Namata, bwana mimi na hapa katika maswali ya hapo awali.
Naam. Hakuna tatizo shekhe.
Tunahamia katika swala zima lingine.
Naam.
Kupanda kama mada inavyosema, kupanda na kushuka. Yaani ipanda na kushuka dola. Na sisi dola sasa tunaelewa dola ya Kimarekani,
Dola tunafahamu dola la Amerika.
Inaathiri vipi? Inaathiri vipi maisha yetu ya kila siku, hasa kwa mwanafunzi katika swala zima anapokuwa ugenini? Inaathiri vipi maisha ugenini? Tumzungumzie mwanafunzi pia na jamii husika ya sehemu ile ambayo watu wanaishi. Kupanda na kushuka dola inaathiri vipi maisha?
Kupanda na kushuka kwa dola inaathiri, hiyo inaitwa siri sarf,
Naam. Naam.
kwamba si peke yake wanaoathiri, inaowasili hii inawasili watu wa pale sehemu husika. Mfano sisi hapa tupo Sudani, inawaathiri wanafunzi na vile vile si wanafunzi peke yake, inawaathiri moja kwa moja almuwatinun.
Ndio. Ndio.
Sijui tunaelewana kwamba moja kwa moja inaweza kuathiri. Inawaathiri vipi? Hii ndio tunasema kwamba siasa ya dola. Tunaposema siasa ya dola, dola inachotakikana ipange mipango mizima juu ya kufanyeje, ya kumiliki, ya kuweza kuzicontrol pesa na kuweza kuzicontrol mabenki mwingine na kuweza kucontrol kila aina zozote ambazo zinazohusu nini, zinazohusu mali, na kuruhusu kuto, yani kuwa na atawazun pesa, na vile vile kuwa kwamba asadirat, vile vitu ambavyo export na import kuwa sawa. Sasa baada ya vitu kuwa sawa tayari, kwa sababu hivi vyote, hii dola haiwezi kubadilika yenyewe automatically.
Sawa sawa.
Dola inabadilishwa kwa kuna vitu ambavyo vinaweza kufanya vikaibadilisha dola. Maana inaweza ikabadilisha dola export na import, upelekaji wa bidhaa nje na urudishaji nini wa uingizaji bidhaa ndani ya nchi.
Bidhaa. Sawa sawa.
Sasa unapotaka mathalan, unapotaka kwamba wewe kusafirisha bidhaa kupeleka nje ukauze, lazima utahitajia nini?
Dola.
Utahitajia dola.
Sawa sawa.
Uwezi na kwenda pesa zako za shilingi ambazo zilikuwa nazo uende ulete ukasema ukatumie kule, hapana. Lazima uhitajie nini? Uhitajie dola. Utaenda mahala husika, sehemu ya exchange rate, utabadilisha, utachukua nini? Utachukua dola.
Sawa sawa.
Na vile vile yule asaderati, yule ambaye anaingiza bidhaa zake, akifika hapa vile vile anataka nini? Anataka akishaingiza bidhaa anataka pesa matumizi katika matumizi yake, au nazo afu achange apate pesa nini? Pesa za nchi yake au apate pesa za kigeni.
Ndio.
Kwa hiyo hii moja kwa moja inaweza ikaathiri. Sasa hapa kuna mlolongo mkubwa, lakini vile vile itapelekea sasa kupanda kwa hizi kuporomoka moja kwa moja, kuzidi kwa siri sila. Siri sila inapelekea kuzidi kwa nini?
Yaani kwamba hapo
Bei za bidhaa
bidhaa za nchi husika.
za nchi husika.
Sawa sawa. Kwamba hapo kwamba kutakuwa na competition, ndio maanisha kwamba yaani kwamba dola lazima itakuwa hapo juu wakati hela ya nchi husika au pesa ya nchi husika itakuwa ipo chini.
Competition itakuwa iko chini, manake ile pesa imeshakuwa haina nini?
Thamani.
Haina thamani tena.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inaweza ikapeleka ile pesa tadhahumu, yani ile inflation, kwamba ile upandaji wa silaha inaweza ikafika mpaka kubwa, mpaka ikafika hatua ile pesa haina thamani moja kwa moja.
Yaani kwamba hapo namaanisha hivi kwamba Pesa ya nchi husika itakuwa imeshuka thamani, wakati dola muda huo inakuwa inapokuwa inapanda thamani yake.
Imeshuka thamani, inapanda kwa thamani.
Sawa sawa. Bwana Namata, kupitia swali kama hili, kama tunavyojua maisha kama haya, wageni tunavyokuwa wanakuja katika nchi husika kwa ajili ya kusoma na kufanya mambo mbalimbali, ila tukizungumzia mtu anaitwa mwanafunzi, wengi sana huwa wanajipanga kupita kwamba anaweza kana kiasi cha pesa anatumiwa au anakipata kulingana na harakati zake za kila siku, huwa anajiwekea akiba kwa ajili ya baadaye, si ndio hivyo?
Naam. Naam.
Je, huyu kama mwanafunzi ambaye mwenye utaratibu wa kufanya jambo kama hili anakuwa na uweledi upi au anapata ukakasi upi kwa upandaji na ushukaji wa dola kwa yani yeye alikuwa kwa ajili yake ya future uses baadaye.
Mwanafunzi kuna mawili.
Ndio,
Mwanafunzi anaweza akapata athari kwa sababu bidhaa inapopandishwa haipandishwi kwa mwanafunzi peke yake.
ndio, sawa sawa,
Bidhaa zinapandwa kwa wote.
ndio,
Maana wewe uko ndani unaishi katika nchi na mtu mwingine na wewe mwanafunzi, wote mnaingia huko.
ndio,
Lakini mwanafunzi mimi naweza kusema kwamba anapata afadhali.
kwa lipi?
Mathalan, wewe si unasoma hapa Sudan.
Ndio,
Kuna sehemu unaposoma hapa Sudani unahitajia pesa kutoka kwa nani? Kwa wazazi kutoka Tanzania. Pamoja nayo Tanzania hivi sasa naye dola imepanda kiasi fulani. Imetoka kwenye 2000, sijui 2300, sijui 2320 kwa 2200 kaza, lakini imezidi.
sawa sawa,
Wazazi watajimia, watakupatia wewe pesa dola.
ndio,
Watakuletea dola hapa. Wakikuletea dola tunafahamu kwamba sasa hivi Sudani imedondoka nini? Huyu yani dola, maana dola ipo juu.
ndio,
Sasa wewe utapoenda exchange rate, unapoenda kuchukua ile pesa, wewe unakuwa na pesa nyingi.
sawa sawa, sawa sawa,
Sawa, kwa sababu wewe unakuja na dola, unachukua nini? Unachukua bidhaa.
ndio,
Sawa, unachukua pesa ya Kisudani.
ya Kisudani.
Then ukishachukua ile pesa ya Kisudani, wewe unakuwa na nini? Unakuwa na hela nyingi, unatumia kidogo kidogo. Lakini mtu mkazi, kwa hiyo wewe huwezi kuathirika sana, lakini mkazi yeye hatumii dola, anatumia pounds na mshahara wake unakuja kwa pounds. Yeye ndo anaumia. Lakini mwanafunzi siwezi kusema kwamba anaumia.
Sasa hapo hapo kwamba huyu mwanafunzi, kuna wanafunzi wanatofautiana kimawazo na kifikra. Kuna mwingine bwana, mimi bwana, hichi kiasi ambacho nakuwa napatiwa bwana, nataka nikitunze ili kwa baada ya muda fulani ni hata nikishamaliza chuo na mambo kama haya niwe nimefika sehemu fulani. Huyu anapata ukakasi upi katika upandaji na ushukaji wa dola?
Yaani
Anapata tatizo lipi? Yani anapata tatizo lipi?
sijakuelewa hapo, mbona niweke wazi.
Yani kwamba vipi na kiakiba kangu, si ndio hivyo? Je, katika upandaji wa dola labda nilisema kila baada ya muda fulani nitakuwa na pound kadhaa naziweka. Je, baada dola inapokuwa inapanda, je, huyu mtu kama huyu anakuwa anaathirika?
Kuathirika naye upo, naye anaathirika vile vile. Sababu tulivyosema kwamba kuathirika wote, inawezekana huyu mwingine, lakini kuathirika naye kupo, kwa sababu unapochukua leo rate hapa sawa, umechange ukawa umeweka ndani. Maana ile rate inapozidi kupanda bidhaa inafanyaje? Inazidi.
Sasa
Kwa hiyo inapozidi bei, kama leo umenunua sukari kilo 25 au 28, kesho utaambiwa 35.
ndio.
Tayari imeshaweza kufanyaje? Imeshaweza kukuathiri, lakini uathiriji wako sio sawa na yule ambaye muathiriji wa nini? Wa muwatinini. Kwa sababu wewe utakaa, mfano mathala utatumiwa dola, utatumia kiasi fulani, lakini baadaye utatumiwa tena. Kwa sababu sisi kama sisi wanafunzi pale, mwenyewe unajua jamii yatufirikia.
Naam.
Ukitaka pesa kidogo kutumia unaweza ukatumia, si kwamba nawachonjea watu ili wajue kwamba jamii yatufirikia.
Ndio. Naam.
Lakini ukitaka kutumia mwenyewe una uwezo, kwa sababu hela kubwa ni nini?
Naam.
Ni usajili. Utatumia usajili basi, nyingine utakuwepo ni matatizo madogo madogo. Kula utakula bure. Unakula bure. Una haja zote unazikuta. Kwa hiyo kidogo sisi tuna afadhali, changamoto zipo, lakini changamoto tofauti na ndugu zetu ambao wanaoishi hapa, wana changamoto kubwa.
Sasa
Mwanafunzi anazo changamoto, lakini ni za kawaida, kwa sababu vitu vingi vinakuwa vinadhaminiwa na watu.
ndio. Sawa sawa.
Naam.
Bwana Namata, katika swala kama hili ambapo tunaleta tena kuzungumzia kupanda kwa dola kuna athiri vipi maisha ya kila siku, si ndio hivyo? Je, tunapata mazingatio yapi tunaona katika hili, katika upandaji na ushukaji wa dola?
Yaani mazingatio kwa wanafunzi.
Mazingatio kwa yani awe mwanafunzi awe mfanyakazi awe nani yani katika nchi husika, tunapata mazingatio yani lipi tunajifunza kupitia hili jambo kama hili?
Hapo unapojifunza kwamba iktisadi, ufanye mambo kiuchumi. Kama wewe mwanafunzi basi umetumiwa pesa, si basi inapofika muda ule basi wewe tena ndo basi mazali umesikia change, basi una change zote kwa pamoja, pesa zako zote dola.
Ndio.
Utakuwa tayari umejinyima, sababu ile pesa inapanda na kushuka.
Sawa sawa.
Inabidi ufanye nini? Iktisadi.
Sawa sawa.
Tumie vitu kwa vizuri, uweke. Uchange kulingana na shida. Unapokuwa na shida basi ufanyeje?
Una change. Hauna shida, unahifadhi pesa zako mpaka pale ambapo unapokuwa nini, unapokuwa na shida.
Sawa sawa.
Na vile vile zingatio nyingine kubwa, watu turudi kwa Allah. Allah ndo musair, ndo mpangaji bei zote. Na muda mwingine inakuwa ni adhabu. Unajua ukiona kwamba watu bei zinapanda vitu ovyo ovyo ni adhabu, watu wameacha kurudi kwa Allah. Kwa hiyo watu warudi kwa Allah. Allah anasema kwamba mkiwa mtamwabudu Allah, ukweli wa kumwabudu, atawatelemshieni nini? Maji kutoka mawinguni, mtapanda ardhi zenu, mtakula vizuri, mtaishi maisha mazuri. Lakini kama kinyume na hapo, kweli tutaendelea na hali hii, itakuwa kwetu kama ni adhabu mpaka turudi kwa nani?
Kwa Allah.
Turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, shukrani Bwana Namata kwa ufafanuzi wako, na unaweza kututanabahi kupitia na tunapata kustafidi mambo mengi kupitia masuala yako ambayo unaeleza kuhusu uchumi.
Naam.
Kwa mwanafunzi ambaye unatazama kipindi hichi, basi utanufaika mengi katika swala zima la utunzaji wa pesa na uchinjaji wa dola. Usione kwamba dola imepanda juu basi ukakimbilia kwamba kwa kuwa na madola yangu yamekaa ndani ya mabegi hapo katika makabati, basi ukakimbilia kwenda kuchenji. Hapana, tumia pesa kiistidadi, tutanufaika mengi na kuwa mng'amuzi wa mambo. Sio kwamba ufurahie kwamba pesa imepanda, hapana. Kama alivyosema Bwana Namata kwamba pia inakuwa ni adhabu inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi tuwe na matumizi mazuri katika mambo kama hayo.
Naam.
Bwana Namata, maswali ni mengi sana.
Naam.
Maswali ni mengi sana katika masuala zima la uchumi.
Uliza shekhe.
Naam, katika pia vipi? Manake tangu dola ipande katika swala zima la vyakula na nauli pia imekuwa ni mtihani sana. Sasa kwa namna ipi yani jamii au na vyombo husika vifanye njia zipi kuweza kutatua jambo kama hili kiuchumi zaidi?
Kiuchumi, unajua tunaposema kwamba vitu vinavyopanda bei, inavyoitwa tadhahum.
Naam. Naam.
Atadhahumu yani kupanda kwa vitu bei. Tunaposema kwamba tadhahumu ni irtifau siri sila, ni kunyanyuka kwa bei ya nini?
Sira.
Bei ya bidhaa. Na hii vile vile inaweza kuwa atadhahumu vile vile fil ujuri, katika yani tashmilu hadha atadhahumu fil ujuri inaweza kukusanya kwamba kuzidi katika mishahara, atadhahumu fi dakhli shakhsi, kuzidi kufanya nini, irtifai fi kunyanyuka kwa nini, kwa uchumi, kwa kipato cha mtu.
Naam. Ndio.
Lakini tunaposema kwamba mara nyingi tukisema kwamba tadhahum, tunaposema kwamba inflation, tunakusudia kwamba ni upandaji wa nini, wa bidhaa kwa bei, sawa.
Ndio. Naam. Bidhaa. Ndio.
Lakini sasa ni mfumuko wa bei, unaweza kusema kwamba ni mfumuko wa nini, mfumuko wa bei.
Yaani kama ni mfumuko wa bei. Sasa wa bei.
Kwa hiyo ukisema hivi tu kwamba pamoja imekusanya vitu vingi, unaweza ikawa mfumuko wa tadhahumu, maana tumesema tadhahumu irtifai ni kunyanyuka, inaweza ikawa imenyanyuka, sawa, kuzidi kwa mishahara.
Ndio. Ndio.
Lakini mara nyingi tukisema kwamba tadhahum, basi tunakusudia kwamba ni mfumuko wa nini, mfumuko wa bei, sawa.
Wa bei. Sasa.
Swali lako likuwaje baada ya maana?
Sasa hapo tumepata sawa kwamba ni mfumuko wa bei. Kupitia hapo hapo. Kupitia hapo hapo. Je, vyombo, nazungumza vyombo vyenye mamlaka, yaani nazungumza kama serikali au kwamba kuna Wizara ya Uchumi, wafanye njia ipi kuminimize kitu kama hicho?
Ehe, njia sasa za kutumia inatazamika kwamba imekuwa tatizo liko wapi, kwa sababu utizame, je, tatizo hili lililotokea limetokea wapi?
Sawa sawa.
Mathalan katika mambo upandaji wa bei, sawa,
Ndio. Ndio. Ndio.
yani kemiatul matluba minan nuqud, labda kiwango cha pesa kingi kimezidi, sawa.
Sawa sawa.
Tunafanyeje kwamba kiwango cha pesa kimetoka kwa serikali kipo katika nini, katika mikono ya watu, tunafanyeje?
Sawa sawa.
Na bidhaa zimeshapanda bei, serikali sasa inachukua hatua yake.
Ndio.
Tunachukua hatua gani? Inkimashi. Tunataka tunyang'anye pesa kwa raia, zirudi wapi? Zirudi serikalini, likai yakun madha atawazun, ili iwe atawazun, ili ibalance kwamba iwe kemia tunukudi wa kemia wa siri sila.
Sawa, ubalance.
Sasa serikali inakuja inafanya kitu inaitwa dhariba, inatoza nini?
Ghariba.
Inatoza kodi. Kwa hiyo tunapofanya dhariba, pesa zote zinachukuliwa zinarudi katika nini? Katika hukuma, katika serikali.
Sawa sawa.
Au vile vile serikali inkhifadhu ina infaq. Kama serikali ilikuwa inatoa pesa, sawa, ilikuwa inasaidia, sasa serikali inafanyaje?
Ndio.
Inaminya. Ikishaminya tayari hao watu watakuwa wafanyaje? Wametoa dhariba, ile pesa inafanyaje? Inarudi serikalini mpaka inakuja nini?
Makasi.
Inakuwa kitu kinachoitwa nini? Atawazun.
Sawa sawa.
Atawazun. Kwa hiyo inakuwa atawazun baina alkamiyati almarudha wa kamiyati almatluba. Kamiyati almarudha min an-nuqud, yani kuwa Kile pesa iliyopelekwa iliyotolewa kwa ajili ya matumizi na serikali imekuwa na sawa na ile kemia matluba na ile kemia kiwanja ambacho watu wanachokihitaji kipo sawa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pale nauta moja kwa moja nini atawazwa.
Bwana Rashid Namata.
Naam.
Nazidi kupata mengi sasa. Na ndugu mtazamaji atakuwa unanufaika mengi sana kupitia jambo kama hili. Tupo na mtaalamu wa uchumi. Kwa hiyo anatupa vitu vya uhalisia katika uhalisia wake. Bwana Namata, mimi kama nikawa mwakilishi pia manake mimi ndo nakuuliza watazamaji wanapata kunufaika kupitia mimi hapa. Ndio hivyo?
Naam, naam.
Sasa naomba ni tunufaike pia kupitia swala hilo la kupanda na kushuka kwa uchumi. Naam, kabla tujafika huko, hebu tupate mapumziko mafupi alafu tuendelee. Ndugu mtazamaji, tunaelekea mapumziko mafupi, baada ya hapo tutaendelea na kipindi chetu. Shukrani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, karibu tena ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Mwanga wa Jamii katika nguo ya mwisho na kumalizia mwishoni huko. Mada yetu kama kawaida inasema kwamba kupanda na kushuka kwa dola kuna athiri vipi maisha yetu ya kila siku. Studio leo nipo na mgeni wetu Bwana Rashid Namata kutoka Mbagala, Dar es Salaam, Tanzania. Bwana Namata, tunaendelea na maswali yetu katika nguo yetu ya mwisho.
Naam. Naam.
Sasa tulikuwa tunaelezea kwamba dola imepanda, si ndio hivyo? Sasa kwa sasa kwamba vitu vishatokea mfumuko wa bei, si ndio hivyo? Je, tunaweza vipi sasa vishafumuka tayari bei kurudisha katika hali yake ya kawaida?
Sawa sawa.
Naam.
Tunaposema kwamba tayari sawa, bidhaa zimeshapanda bei, sawa, tunatumia njia gani ili kurudisha aidha au kusimama ile bei ambapo ilipo?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu tunaposema kwamba kupanuka kwa bei, tukisema tadhakhum, kwamba bidhaa imepanda kwa bei ni mustamir, tunasema kwamba kitu ambacho kinafanyaje, kinachoendelea, si muakatan. Itapokuwa kwamba ile bidhaa imepanda bei kwa muakatan, kwa wakati maalum, hadha ma tusama tadhakhum. Hatuwezi tukaita kwamba hii ni tadhakhum, kwamba hii imepanda kupanda kwa bei, hatuwezi tukasema hivyo, isipokuwa tunaita kwamba hii ni tadhakhum idha irtafa mustamirran, inapokuwa murtafa mustamira, yani yenyewe inaendelea zile, kama mfano unavyoona Sudan, maana kila siku vitu vimefanyaje, vinazidi, kwamba si muakatan ala muda muayana, la walakin mustamir, lakini inafanyaje, inakuwa inaendelea. Sasa njia gani tutaweza tukafanya ili iweze bidhaa iweze kurudi pale na au ishuke au iwe mutawazin, maana iwe baina siari sila, iwe sawa kile kiwango cha pesa na ile bei ya bidhaa, tunafanyeje hapo? Sasa kuna mifumo,
Ndio.
nidhamu liktisadi, mifumo ya kiuchumi. Tunaposema mifumo ya kiuchumi inaweza ikahili haya mushkila, sawa. Kuna mfumo ambao unaitwa nidhamu rasilmali ambao unaitwa nidhamu ya capitalism. Na vile capitalism vile vile hii nidhamu ya capitalism ubepari ina characteristic, sawa, ina tabia zake, sifa maalum. Vipi bidhaa inapozidi, kwamba hapa muntij indahu huru, anakuwa na uhuru kwamba mimi ni mzalishaji, ninauza, wewe unauza nyanya na mimi ninauza nyanya, sawa.
Naam.
Kwa hiyo seri sila bei ya bidhaa pale inayopanga ni demand na supply yenyewe, la yatadakhulu alhukuma.
Kwamba serikali haingilii, kwamba pale ile bidhaa inapanda yenyewe na inashuka yenyewe.
Sawa sawa.
Mathalan mimi wewe leo wewe unauza nyanya na mimi nauza nyanya.
Ndio.
Umechukua kemia almaridha ila soko, umechukua hizi bidhaa zao ukapeleka sokoni, na wewe ukaleta nyanya.
Sawa sawa.
Mfano wewe unauza kwa pesa ya Kitanzania, unauza bidhaa yako hii ya nyanya 200.
Ndio.
Sawa? Na wewe ukaleta nyanya ukauza 150, mimi nafanyaje? Naenda wapi?
Kwa 150.
Naenda kwenye 150, wewe unashusha bidhaa yako. Kwa hiyo bidhaa kadri inavyokuja kuja kwa nyingi sokoni mpaka inafanyaje?
Ndio.
Inafanyaje? Inashusha bei, mwisho na kwa nini? Atawazun.
Sawa sawa.
Sasa pale ikiwa tawazun, tawazun inajipanga yenyewe kwa yenyewe katika nidhamu nini? Capitalism.
Sawa sawa.
Tukija nidhamu ya socialism ambayo nidhamu lishtiraki, alhukuma huwa alladhi yamliku awamil alintaji, kwamba serikali ndio ambayo inamiliki nini?
Ndio.
Zana zote za uzalishaji.
Sawa sawa.
Sasa mathalan zana za uzalishaji ni zipi? Al-ummal, al-ardh, kullu tamliku ani daula, kwamba dola inafanyaje? Inamiliki. Sasa dola inagawanya kwa kila mtu ambaye anafanyaje? Ye dola ndio inakuwa na mamlaka, inagawanya nini, ye ndio inapanga nini? Inapanga bei. Kwa hiyo hii bei haimuumizi huyu wala haimuumizi huyu. Lakini tukija nidhamu al-Islam, pale tukija kwenye nidhamu ya Islam inaruhusu kwamba al-hukuma an yatadakhala, kwamba iingilie masuala nini, inaweza ikafikia ikatizama nane kwenye soko kuna nini hapa. Inawezekana hii mfumuko wa bei takalifu lintaji, kwamba takalifu lintaji irtafa, kwamba zana za uzalishaji zimezidi. Sawa, zimezidi vipi? Kwa sababu al-ujur wal arbah. Kwa hiyo iza irtafa al-ujur lazima na mishahara ifanye. Kwa hiyo pale wanatizama, wanaenda kihaki pale mpaka inafika nini?
Sawa sawa.
Atawazun. Kwa hiyo unatizamika unasovu katika njia gani ambayo inafanyeje inayokubalika. Mfano sasa, au serikali inaweza ikaingilia labda watu inamlinda, kwa sababu serikali kazi yake ni kumlinda kati ya muntij wal mustahlik, kwamba inamwangalia kwamba muntij asifanyeje, katika mfano wa nidhamu al-Islam, muntij asizurike na almustahlik asifanyeje, na yule mtumiaji asiumie, afanyeje, asiumie.
Sawa sawa. Asiuze. Sawa sawa.
Kwa hiyo inakwenda sawa. Mfano mathalan wewe umeleta bidhaa yako nyanya na mimi nikaleta nyanya pale, bidhaa zimekutana sokoni, mwisho tunauza bei ya hasara. Sasa tulikuuza hasara, serikali inafanyeje? Serikali inaweza ikatusaidia bwana, kulingana hivi sasa mshakuwa nyinyi mna shoti, basi hivi sasa mlikuwa mnalinda, mlikuwa mnalima eka 10, sasa imeni eka 5 kila mmoja, au wewe punguza eka moja, eka moja, eka moja, mpaka inakuja nini? Atawazun baina alkamiyat almarudha wal kamiyat almatluba, kati ya demand na supply vinakuja vinakuwa nini?
Sawa sawa. Nakaa sawa.
Vinapatikana kitu kinachoitwa atawazun.
Sawa sawa.
Naam, kwa hiyo inaweza ikasoviwa katika njia, na vile vile hata katika mambo ya pesa, as-si'ri sarf, kwamba si'ri sarfu lazima uangalie export na import, as-sadirati wal waridati, mizanul madufuati. Lazima kwamba tunaposema mizanul madufuati, kila unachosafirisha kwenda nje na kinachoingia ziwe nini?
Sawa.
Atawazunu, ziwe sawa. Maana kama itazidi asadirati itakuwa kubwa tayari. Tayari hapo unaweza kufanyaje? Ukasababisha mushkila al-iktisadia, au atalabu ikawa kubwa tayari, au alwaridati inayoingia ikawa kubwa tayari, mushkila iktisadia.
Sawa.
Kwa hiyo inachotakiwa iwe atawazun baina alkamiyat almarudha wal kamiyat almatluba, iwe sawa kati ya demand ambayo inapeleka sokoni wa kamiyat almatluba yani.
Sawa sawa.
Naam.
Nashukuru Bwana Rashid Amata mpaka ufafanuzi mpaka kufikia hapo.
Naam. Naam.
Sasa tunahama katika swali kama hilo. Tunakuja katika swali lingine.
Naam.
Nchi kama nchi. Kabla tujafika kwenye nchi, kuna watu wanaitwa wana uchumi ambao tu kama nyie wana economics. Nyie kama nyie mna yani au watu kama ambao kama nyie wachumi wanaathirika vipi kutokana na upandaji na ushukaji wa dola?
Yani nani mwanauchumi?
Mwanauchumi anaathirika vipi?
Yani mfano kama mimi mwanauchumi.
Ndio, unaathirika vipi katika upandaji na
Mwanauchumi ni mtu kama wewe, tunaathirika wote.
sasa
Inapopanda bei, sina ni wangu, ni mambo ya dola. Mimi ni mtu kama wewe tu ambaye sisi tunaweza tukaleta nini? Tunaleta zile khibra.
ndio.
Khibra bwana, uchumi serikali ipo hivi, tunafanyeje kama uchumi wetu upo hivi? Sasa zile khibra, hapana bwana, hapo bwana inatakiwa tubane, tufanye inkimashi fil gurushi, tufanye inkimashi au atawasu kulingana na hivi sasa, tufanye atawasu fi nuqudi, tutoe al-infaqu ala al-hukuma, adamu al-ihtiyati fi benki tijaria, kuto kuweka pingamizi katika benki za mabiashara zile, kwa sababu lazima tuwe itimanu alwade zile, mtu anakuja kuweka pesa tunapunguza kima, sawa.
Sawa sawa.
Tukipunguza kima cha yule mtu, mfano mimi nakuja kuweka pesa kwako, sawa, maka alwade ni mtu ambaye mi ana indi gurushi kathira, sawa, nina pesa nyingi sana, nakuja benki, mimi nimekuja hapa nimeweka wade, hizi pesa naziweka benki, inachukua zile pesa, sawa.
Ndio. Ndio.
Tunaahidiana mimi wewe nakupa sasa kila mwezi. Hiyo ni mifumo ya riba ambayo, sawa, riba Allah ameharamisha sana, ila ndo mifumo ambayo ipo.
Sawa. Sawa sawa. Sawa.
Unapoweka pale bwana, nakuahidi kila mwezi nitakuzidishia kiasi fulani hapa, sawa.
Sawa.
Na mimi ninakuja mimi nataka al-itman, kwamba ninakuja nataka pesa kwako unipe, sawa. Unanikabidhi itman, chukua hizi pesa kafanyie biashara. Unafanya biashara lakini unatakiwa urudishe kiasi fulani ya ziada. Sasa wewe ukishachukua hizi pesa tayari, sawa, nachukua hizi pesa, kwa hiyo baadaye ukirudisha mimi nakufanyaje?
Ndio.
Nakupa pesa. Sasa pale unaweza ukafanyaje? Ukazibana. Kuna serikali inaweza kaingilia ikabana pale ya mabenki, yani ikawa katika mfumo kama huo.
Sawa sawa.
Naam.
Tunashukuru Bwana Rashid Namata kwa ufafanuzi kama huo. Sasa naomba hapo utunufaishe sisi wale wanaotazama kipindi na hata mimi pia ndugu mtangazaji, kwamba nyinyi kama wanauchumi au mwanauchumi kama uchumi anasapoti au ana mchango upi kwa serikali katika swala zima la kupandisha uchumi?
Ni mawazo.
Mawazo.
Ni kufikisha mawazo yake aliyosoma na kuangalia nchi mbalimbali matatizo yake, kwa sababu inatakiwa hivi ni vitu vya research.
Ndio.
Kwa sababu mambo ya uchumi, na tunaposema sari sarf au tunaposema kwamba uchumi wa nchi, kwa sababu kama sari sarf ni ambayo inatakiwa uwe na khibra kubwa sana, yani unatakiwa uwe kichwa chako kiwe nani, na muda wote unacheza na mitandao, ujue kwamba pesa zinakwendaje kwendaje, mambo ya sari sarfu, sari sarfu al-ajil, sari sarfu al-ajil, lazima ujue.
Sasa.
Na ujue kwamba nchi inapenda, yani unatakiwa wewe uwe muda wote unaumiza kichwa, uangalie kwamba pesa, sababu pesa ukizidisha pesa tayari katika nini unapunguza thamani ya pesa. Pesa zikiwa nini, yani unatakiwa sasa uwe wewe ni mtu ambaye mtu wa kufanya research na vile vile mtu ambaye wa kufikisha zile khibra zako, sawa. Unafikisha zile khibra kwa serikali, sababu serikali wao pamoja nao wana watu wao ambao ni madhubuti ambao wapo pale, ni kazi yao kutoa kuendesha, wana khutwa ndefu na wanajua vizuri maprofesa manini, sawa, wanajua vizuri kupangilia masuala nini ya uchumi, ili mradi tuende uchumi uwe atawazun.
Ndio. Sawa sawa.
Hata kama hakuna tawazun, lakini iwe hali ya nini, iwe hali kidogo, isiwe tawazun ambayo ilikuwa kubwa. Mfano hii ipo juu kiasi kikubwa kiasi hichi, afu hapa ipo chini sana, kwa hiyo itakuwa italeta mushkila fi economics.
Sawa, shukrani Bwana Rashid Namata.
Naam.
Bwana Rashid Namata, tunahama maswali kama hayo.
Naam.
Wewe ni Mtanzania na unatoka nchini Tanzania.
Ni Mtanzania. Naam.
Sasa kuelekea mwaka 2020, najua nchi kama Tanzania itakuwa inaelekea katika swala zima la uchaguzi mkuu. Je, nchi kama nchi tangu kule kuanzia katika awamu hii ya tano itakuwa imefikia wapi? Maana tunaona hiyo miaka mitatu ya tangu Bwana Mheshimiwa Dr. Magufuli katika swala zima la kusema kwamba uchumi wa kati.
Magufuli.
Je, mpaka kufikia 2020 Tanzania tunategemea itakuwa ipo wapi kiuchumi?
Kwa kweli siwezi nikanani sana kwa sababu huwezi jua fikra. Rais ana fikra mzuri za kutaka kunyanyua uchumi, anafanya jitihada, lakini kama mwenyewe anavyosema kwamba niombeeni, eh?
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo rais anatakiwa kuombea pamoja hivi sasa kwamba bei inaonyesha kwamba bei inapanda, kwamba mfano sere sarf dolari, manake pesa ya Tanzania inashuka nini?
Sawa sawa. Tamam.
Inashuka thamani, na bidhaa zinafanyaje? Zinapanda.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo maana yake kadri pesa inavyoshuka thamani, basi na bidhaa inafanyaje? Maana yake dolari yartafi. Sawa. Na dolari inaponyanyuka, kwa hiyo sere sila yartafi, sila ya bidhaa inafanyaje? Zinageuka. Kwa hiyo watu wanakuwa wanahitajia sana nini? Pesa, pesa ifanyaje? Hazipatikani. Sasa kwa hiyo hivi la msingi kama alivyosema mwenyewe aombewe sana dua, Allah amfanyie wepesi kile anachokusudia kiwepo, kwa sababu lengo anafanya lengo zuri, na uweze kujua, kwa sababu hayo ni mambo na economics, huwezi jua.
Ndio.
Inawezekana labda, sababu kama unavyosema katika economics kuna siasa tulmalia, kuna siasa tulinkimashia wa siasa tushunu wa siasa tulinkimashia, sawa, kupunguza kubana, na siasa tawasuia, Sawa, na siasa ya kufanyaje, ya kuachia.
Ndio.
Kwa hiyo hatujajua kwamba benki Markaz, kwa hiyo yeye ndio ina kazi hiyo. Dola inaweza kusema sasa, kulingana na muda hivi sasa tufanye siasa tankimashia. Sawa, kwamba siasa tankimashia ni tuongeze nini dhariba, tuongeze nini alihtiyatu benki, kwamba tuongeze mambo ya ule benki na benki, yani ile nani yake. Mfano mimi naenda kuweka pesa, sawa, Nikishakuja kuweka pesa kwako, unachukua pesa zile, hukuma benki Markaz inachukua asilimia kwako wewe, kwa sababu leo na kesho benki inaweza ikawa muflis.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Ikishafilisika benki ile, benki Markaz inachukua pesa inafanyaje, inakulipa wewe.
Ndio. Nakupa. Ndio.
Kwa hiyo sasa inawezekana ikaongeza, ikasema bwana, kulingana hivi sasa tunafanyaje, tunaongeza, maana yake inafanyaje, inachukua nini, inachukua pesa,
Ambapo sasa benki Markaz inaweza kuwa ni hazina.
ni hazina. Kwa hiyo ile inachukua pesa kwa wananchi, zote zinarudi wapi?
Sawa sawa.
Zinarudi hazina.
Sawa.
Sasa zinapokuja kwa hazina, pesa zinakuwa nini? Hamna kwa wananchi. Na huku hawa mabenki yanakopesha kwa riba iliyokuwa nini?
Kubwa.
Iliyokuwa kubwa. Riba ikiwa kubwa, wewe utaenda kuchukua pesa?
Hapa.
Utafanya riba ishakuwa kubwa tayari, umepewa 10,000 na ambao urudishe 30,000. Utafanya hivyo? Uende. Ndio kinachotokea nyumbani. Mtu sasa hivi huwezi kwenda benki ukachukua pesa.
Sawa sawa.
Biashara zenyewe unaweza kwenda kuchukua pesa ukafilisika.
Sawa sawa.
Benki imekuwa kubwa, kwa hiyo pesa zote anachofanya mheshimiwa, pesa ziko wapi?
Anazirudisha.
Zipo serikalini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hivi pesa zipo wapi? Hiyo ni siasa tulimalia, pesa zipo serikalini.
Ndio.
Sasa baadaye serikali sasa inaweza kusema sasa hivi sasa tuachie. Inawezekana ikafika 2020 au siku mbili hizi serikali ikasema hapana, sasa tufanye siasa nini? Atawasuia.
Naam.
Siasa atawasuia ni nini? Sasa inaachia pesa. Inapunguza nini? Inapunguza pesa, inatoa dhariba baadhi ya punguza au inapunguza, inafanya al-ihtiyat al-banki al-tijaria inapunguza, sawa? Yankhafidhu, sawa?
Ndio.
Tayari mahela inakuwa nini? Kwa wananchi inakuwa mengi. Mtu anafanya istismari yake. Mtu wewe sasa na ndio mwenzangu na mimi yule taabani ambaye huna uwezo, unaenda benki unasema sasa nigee pesa nikafanye biashara.
Sawa sawa.
Lakini sasa hivi nyumbani huwezi kumkuta mtu akaja akwambia, mtu mwenyewe kwanza wewe benki hawezi kukupa pesa na wewe mwenyewe huwezi kwenda.
Sawa sawa.
Pesa zote zinarudi wapi? Serikalini imefanya kitu inaitwa inkimash. Imeweza kukusanya pesa zote zipo wapi? Zipo serikali. Hiyo ndio siasa nini? Siasa almalia. Kwa hiyo huwezi jua siasa almalia baadaye inawezekana benki markazi ikafungua au dola ikafungua, ikawa watu baadaye pesa zikawa zimeachia kitu kama hicho.
Sasa tunashukuru bwana mgeni wetu Rashid Manamata kwa kutupa mambo mengi kuhusiana na masuala ya kiuchumi.
Naam. Naam.
Kwa kuwa muda sio rafiki na kila jambo lenye jambo la mwanzo halikosi kuwa na mwisho wake.
Naam. Na mwisho sahihi.
Naam, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu pendo cha Mwanga wa Jamii kutokea hapa New Swahili African TV, kama tunavyojua wakati ndio ulivyo. Basi kwa leo tunakomea hapo, basi tukutane tena Mungu na majaliwa ya kesho, ila usisahau YouTube tunapatikana, Instagram na Facebook pia na Twitter. Pia mwenye maoni pia kuna namba ambazo zinapita chini ya runinga yako, basi unaweza kanilio na kutujuza lipi la kufanya serikali, jamii tuweze kuvuka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kiuchumi na mambo mbalimbali yanayohusiana na jamii pia. Ulikuwa nami mtangazaji wako leo Mohamed Salum Mpwepu, hapa studio nilikuwa na ndugu Rashid Namata kutoka nchini Tanzania. Asanteni sana na uwe na jioni njema.